Another information ambaye is not haijakuwa verified, wanasema kwamba Rao alipasia Kenya. So baada ya pale kusema, oh, what was happening in Lee funeral, mahali ilikuwa imeguardiwa bla bla hapo awali, si ndio? So to cover up alipelekwa wapi? India. Na India, kupelekwa India ilikuwa ni kama to give the government maybe time according to that
So mwenye anatembea ni AI.
Ehe, hivyo ndo anasema. Umenipata? So iko like to give kwanza state
For clarification, hiyo whether ikoje, that's a real video.
Umenipata? Okay, so ni according to the rumors I'm speaking.
According to Knowledge yangu venye najua.
Okay, according to, but mimi na speak about the speculation ambayo pia inaenda nje. Unaelewa? So ikakuwa like India wakaona ni kama wanaweza setiwa. Hii ngori inaweza waangukia. Wakasema, ah, wacha tuitoe kwa mkono, si tutangaze. Umeniget? So kusikuwe na ile like, oh, ni
Do you think kuna njia tofauti yenye Rao angekufa, like watu wako, yeah, Rao aligonjeka, alikufa tu kawaida? Do you think hata angekuwa 120 years, watu wangesema like, you know what, ah no, Rao amezeeka, wacha, he's an 80 year old man plus mwenye Alikuwa 80 8 years, mwenye kona amekuwa na mashida mingi za mwili.
Is 80.
If you remember well, huu ni jamaa alikuwa tortured for a very long time
With Moi.
By whoever tortured him.
The Moi, The Moi government huko KANU.
For a very long time amesuffer sana in the hands of hiyo government. According to hao walitangaza mpaka sasa, hawa watu wengi walitangaza mpaka vitu hawakuwa na kutangaza, walitangaza alikuwa juu na diabetes, walimtangaza vitu mingi. So mimi, my own view, the man alikufa tu mi hiyo ndo my own view.
So, On my side pia ni kwamba yes, si ati ameenda early. Ameishi maisha yake vizuri. When was Kenyatta, what age did Kibaki die? At what age?
80 something.
Was it 80 something or 70?
Kibaki ako amefika 80.
Okay, I don't know, I'm not sure. You can Google.
Labda tuangalie.
You can Google, yeah.
Tuangalie.
Okay, so kwangu ameishi na amejikaza vile amefanya according to the story. Get. Now, apart from that kwamba yes ameishi, kuna pia the way transportation ilifanywa. I think kumekuwa na shock.
Kibaki alikufa at 90.
At 90.
At 90. Oh, yeah.
So Kibaki alitandika 10 mbele yake. Aha. So kumekuwa na ile shock sana, hata vile umesema hapo kwamba even India, I think walikuwa shocked kuona kwamba this guy si hivi hivi, kumbe is a popular guy in Kenya, and wakaamua kuchezea kama wao because the prime minister, because ilifika mahali apelekwe na jeshi, si alivyoguardiwa na jeshi ya India, akafika akaenda akachukuliwa and bla bla. Kumekuwa na like today tukishoot, sijui tutaweka ikuwa jana majuzi, tuweke juzi, watu wamejaa pale airport kwenda ku receive the body na watu wametokea wengi sana. I think mahali hadi government inashindwa.
Yeah, wali overpower.
Wame overpower polisi. And ikafika mahali hadi waliguard ile mwili ikitoka kwa ndege na nduthi. Sijui kama uliona hiyo clip.
At some point ilifika mahali polisi wakakalia coffin juu.
Isichukuliwe juu ingechukuliwa hiyo nani kweli. Unaonaje hiyo design?
Okay. Mimi from process ya from, let's say, from announcement ya jana ilikuwa officially announced. Okay, si tulikuwa tushajua through social media, but mainstream media walitangaza late.
around 10:30. Actually, mainstream media, hizi station kubwa,
A Citizen, speaking, to be specific.
Walisema ni hao wali break hiyo news. Of which, no, kuna hii gazeti fulani ndogo sana, The Star, nilikuwa nimeona asubuhi.
Na hakuna Facebook ilikuwa imesha break. Star. Star,
Watu kadhaa walikuwa shasema about kifo na process ikaanza immediately after committee, president ameannounce, committee imepangwa ya kumwendea na already sanduku ikatolewa nje juu I think, if I'm not wrong, nilisikia India hawayuko hao kulingana na law zao hawafai kukaa na hiyo mwili more than 24 hours.
Yeah. Si hao wanachoma, they do cremation.
Yeah, hawafai kukaa nao more than 24 hours. So wao walikuwa wanairudisha huko, unaona? So hii part ya kukujiwa airport na mraia, hiyo ilikuwa so expected. Like, hiyo ilikuwa something I think kama kuna maybe mtu kwa security hiyo, kwa part ya security, if kuna mtu alikuwa ana doubt hiyo part, anafaa kukua nje ya kazi. Kama kuna mtu alikaa hivyo akafikiria like kunaweza kuwa na watu kidogo, hiyo ilikuwa so obvious kwetu, kwa watu wenye tunajua, wenye tumeishi kuona Rao akitravel kwenda majuu, akirudi, unajua akirudi mbwembwe vile inakuanga.
Do you remember ile Baba when you are away?
Hiyo happen every time akitravel. I'm sure ilikuwa happen the same way akirudi this time. Unaona, so unfortunate hakuweza kurudi akiwa uhai. So ilikuwa kitu inatarajiwa, though I think ilifika mahali wakawalemea kabisa juu watu walikuwa, I think, me personally inaweza kuwa handled in a different way na watu, si necessarily polisi, na watu. Mtu amekufa, tumrespect, tumeona tumchukua na heshima. Sawa, tushaenda, tushaja airport, sasa tukiambiwa tusonge, tusonge basi, si tutengeneze njia.
Wali announce kwamba ata undergo the state burial. I want to ask you a question. Do you think Kenya imewahi wamei participate in state burial? The Kenya government?
In a state burial?
Yeah.
Yeah, tumefanya state burials mbili so far.
What is a state burial kwanza?
State burial ni kuzika mtu, ni ka a presidential burial.
I think we Yeah. But now, according to me, this is the state burial. The state burial that covers this kind of a magnitude of people. Sijui kama umenipata. Hii ingine inakuanga the state burial that we do that Kenya that conduct inakuanga the retired president. Umenipata? But now we are speaking about the state burial ambaye bado alikuwa active in politics, active in government. Na hapo ndo
Yeah, but hakuwa na nini yote, alikuwa tu opposition leader.
Haina shida, bado alikuwa active because all others ambaye tumekuwa tuki the government have been conducting the burials ya state, they are retired ama. So we are dealing kwanza with active politician.
According to wewe, nini imeleta like so much chaos kwa hiyo the whole process? Chaos zimetoka wapi?
Because the government was not aware of the magnitude Baba carries.
No, Walikuwa very aware.
I think they assumed ama they ignored it.
Hawaku underrate the process.
According to me, they underrated it because the moment kutakuwa na mahali itatokea vurugu, umenipata? Mahali unapata airport itafika mahali we have to close.
Juu how
Mahali itafika mahali hadi ndege raia aende kuipanda, umenipata? Itafika mahali hadi wakalie mwili. Unanipata? Jeshi wakalie mwili ku safeguard the body. Sijui kama unaelewa, kumaanisha you are not prepared of such. Sijui kama hapo.
Nini? Okay.
So
Na get kila kitu nasema, but na differ na hii part ya ni nini hawakuwa na expect kabisa. Hawakuwa na expect namba ya watu ama hawakuwa na expect watu wa misbehave? Juu to be honest, watu wali misbehave.
Wacha tuiweke venye iko. Haikuwa process ilifanywa in a smooth manner.